Leo natoa salamu zangu kwa mahakama ya Kadhi Mombasa, Kenya, kutokana na kesi aliyoipeleka mwanamke ama mke wa Alikiba ya kuomba talaka. Na naomba nizungumze na makadhi na kuwapa ushauri makadhi. Sheria ya Mwenyezi Mungu ni moja dunia nzima. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si kama sheria za nchi, kwamba Kenya ina sheria zake, Tanzania ina sheria zake, Uganda ina sheria zake, Mozambiki ina sheria zake. Si kama sheria ya Mwenyezi Mungu. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni moja. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba sheria ya Allah ni moja. Mke wa Alikiba alikuwa akiishi Dar es Salaam, Tanzania. Ni mke halali wa Alikiba. Kutokana na maudhi anayolalamika kwamba, ama kutokana na kadhia anayolalamika kwamba Alikiba alikuwa hamtendei haki, alikuwa anafanya hivi, akafanya kadhaa kadhaa kadhaa, alitakiwa aende katika mahakama ya kadhi Dar es Salaam, Tanzania, kwa sababu ndipo anapoishi na ni rahisi kumpata Alikiba na ni rahisi kupata ushahidi na uhakika wa anayoyasema, kwa sababu sheria ni ile ile. Lakini Amina kwenda zake Mombasa, kwa nini ameamua kwenda Mombasa? Ina maana anajua Mombasa atatendewa haki zaidi, ama Mombasa watafanya inhirafi sharii, watakengeuka na sheria, watafanya kinyume na sheria. Ama kwa nini ameenda Mombasa? Pili, mahakama ya Kadhi Mombasa wanatakiwa wafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laula nisau laubida Allahu haqqan haqqa, lau si wanawake basi Allah subhanahu wa ta'ala angeabudiwa sana tena kwa haki. Allah angeabudiwa kwa haki tena sana lau si wanawake. Lakini wanawake wasababisha Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe sana kwa vituko vyao na vitimbi vyao. Wanawake wengi wameenda kupeleka kesi zao katika mahakama mbalimbali za Kiislamu, wakiachishwa, wakivunjiwa ndoa zao, kisha wanawake hao ndio wanaoongoza baada ya kuachishwa kuwa makahaba na kujiuza. Ina maana mahakama za Kiislamu zinahalalisha zinaa. Kwa nini msifanye waweka kiti kimoja na kuzungumza nao na kuambia mipaka ya sheria ni kadha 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 kadha, wewe mume utakomfanyia hivi mke, wewe mke utakomfanyia hivi mke. Yawezekana mume hajui wajibu wake, mambo anayopasa kumfanyia mke, ama mke pia hajui mambo anayopasa kumfanyia mume. Mahakama ya Kiislamu ilitakiwa ichangie kwa kiasi kikubwa kuepusha na kupunguza uharibifu wa mazingira ama zinaa. Lakini sio wao, akienda mwanamke kulalamika tu wanatoa talaka, wanafanya fasakhi. Kila anapoenda mwanamke inafanyika fasakhi. Wajua yule mwanamke baada ya kwenda kufanya nini? Yaani unamtoa katika watu wa halali kumpeleka katika watu wa haramu. Na unafahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema abghadul halalin inda Allahi at-talaqu, halali inayochukiza zaidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Talaka ni halali mwanamke kuomba talaka, lakini Mungu hapendi mwanamke aombe talaka. Ayyuma mra'atin qalat li zawjiha talliqni, mwanamke yoyote aliyemwambia mumewe nipe talaka niwache, Mtume atuambia nini? Kwamba mwanamke huyo anakuwa katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malaika na viumbe wote. Lakini leo kuomba talaka imekuwa kama ni wimbo, imekuwa kama ni kitu jambo la kawaida kabisa. Na mahakimu na makadhi wa mahakama wameshazoea, wameshaona kama ni kawaida tu. Mabinti wanapeleka mashtaka pale, amemchoka mwanaume huyu, labda na mwanaume mwingine anamdanganya, anaenda kumsingizia vitu vya ajabu, kadhi anatoa talaka. Nitatoa kisa kimoja. Kisa hiki ni cha ukweli, lakini sitataja jina. Kuna mwanamke mmoja aliolewa katika mahakama ya kadhi Zanzibar. Huyu mwanamke aliolewa, alikaa amezaa na mume wake mtoto mmoja, na alikaa Na mume wake kwa muda mrefu sana, na mume alimpenda sana mwanamke huyo na alimpa kila kitu alichokuwa akitaka yule mwanamke. Lakini kumbe yule mwanamke alipata mwanaume mwingine akana mlaghai, amrubuni. Sasa yule mwanamke wakawa wanaishi Dar es Salaam. Yule mwanamke akawa anampeleka mwanaume wake polisi, wanapeleka sehemu inaitwa dawati. Wanakaa dawati, mwanamke anazungumza, mwanaume akizungumza, wanamwona mwanaume ana haki. Wanarudishwa. Akaenda ustawi wa jamii. Alikwenda ustawi wa jamii, mwanaume kila mahali alipokuwa akiitwa mwanaume, mwanamke anapolalamika, kila anapoitwa mwanaume, mwanaume anaenda. Akizungumza yeye, anamwona mwanaume ana haki. Wanapeleka sehemu inaitwa dawati. Wanakaa dawati, mwanamke anazungumza, mwanaume akizungumza, wanamwona mwanaume ana haki. Wanarudishwa. Akaenda ustawi wa jamii. Alikwenda ustawi wa jamii, mwanaume kila mahali alipokuwa akiitwa mwanaume, mwanamke anapolalamika, kila anapoitwa mwanaume, mwanaume anaenda. Akizungumza yeye, anamwona mwanaume ana haki. Akaenda mpaka BAKWATA ya wilaya. Alipoenda BAKWATA ya wilaya tena Mnazi Mmoja, akaitwa mwanaume. Mwanaume pia alipozungumza, basi BAKWATA akasema kwa tuwaite wazazi na nini mkae tuwaweke sawa. Mwanaume akasema, mwanamke akaona hapa anaona kazi bure. Alichokifanya mwanamke akaenda Zanzibar alipofungia ndoa. Alipoenda Zanzibar, maana alipofunga ndoa, akaenda kulalamika, akasema mambo mengi mengi mengi, mwanaume ananipiga, mwanaume anafanya hivi, anijali, anafanya nini. Basi kwa sababu yule watu wanaishi wale mwanamke wanaishi Dar es Salaam, mahakama ikatoa barua ya wito, wakampa mwanamke mpelekee mumeo. Yule mwanamke akuipeleka ile barua, akarudisha ujumbe kwamba nimempa barua lakini amekataa, ama sio hakumpata. Akaomba sio, akasema basi watoe tangazo kwenye gazeti. Wakasema watoe tangazo kwenye gazeti. Waliosema watoe tangazo kwenye gazeti, yule mwanaume alikuwa na jina lake la umaarufu analojulikana kila mahali, jina lake alikuwa halijulikani. Mwanamke akatumia akili, akaenda kwenye gazeti ambalo halifahamiwi na halisomwi sana, akatoa picha yule mwanaume, akaandika kwa jina ambalo halifahamiki. Na sasa hivi unafahamu ulimwengu sasa hivi mambo ya utandawazi. Watu wanatumia simu, Instagram, nini, radio, Basi baada ya hapo akapeleka gazeti lilitoa tangazo, mwanaume amekataa. Basi ile mahakama ya kadhi ya Zanzibar ikatoa faskhi, mwanamke akaolewa yule mwanaume alikuwa akimtaka. Sasa mimi nasema hivi, katika sheria ya Kiislamu, huyo mwanamke mpaka leo anazini. Anazini kwa sababu ametumia njama ili ifasikhiwe ndoa. Na nini makadhi, kwa sababu sasa hivi mmekuwa sio wafuatiliaji. Da, subhanallah, mna dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaulizwa siku ya Kiyama subhanahu wa ta'ala, mnahalalisha zinaa. Kwa nini nasema mnahalalisha zinaa? Mnawatoa wanawake katika watu wa halali kuwapeleka katika watu wa haramu. Inatakiwa sheria ya Kiislamu isimame madhubuti. Amina, rudi Dar es Salaam, peleka mashtaka katika mahakama ya kadhi Dar es Salaam, mahala anapopatikana Alikiba, mahala ambapo unaishi, sio uvuke mpaka uende Kenya. Na kama unalalamika kwamba Alikiba alikuwa hakupi chakula, mbona wadai upewe? Sasa mimi nasema hivi, katika sheria ya Kiislamu, huyo mwanamke mpaka leo anazini. Anazini kwa sababu ametumia njama ili ifasikhiwe ndoa. Na nini makadhi, kwa sababu sasa hivi mmekuwa sio wafuatiliaji. Da, subhanallah, mna dhima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtaulizwa siku ya Kiyama subhanahu wa ta'ala, mnahalalisha zinaa. Kwa nini nasema mnahalalisha zinaa? Mnawatoa wanawake katika watu wa halali kuwapeleka katika watu wa haramu. Inatakiwa sheria ya Kiislamu isimame madhubuti. Amina, rudi Dar es Salaam, peleka mashtaka katika mahakama ya kadhi Dar es Salaam, mahala anapopatikana Alikiba, mahala ambapo unaishi, sio uvuke mpaka uende Kenya. Na kama unalalamika kwamba Alikiba alikuwa hakupi chakula, mbona wadai upewe 200,000 ya Kenya kwa mwezi? Sasa na milioni na zaidi ya milioni 4. Ina maana wewe una maslahi unayofanya wewe, huko kwa lillahi. Sasa nikwambie ukweli, sheria ya Kiislamu, ukipewa talaka, kwanza wewe ndio unaomba talaka hiyo, unatakiwa ufanye khulu, ujivue wewe ndio umlipe Alikiba. Wewe ndio unataka talaka, Alikiba ndio mwenye kuimiliki talaka, wewe ndio unatakiwa ufanye khulu, uzungumze na Alikiba kiasi gani anachokitaka, akwambie umpe hicho kiasi, akupe talaka.
Na kama ni matumizi, Alikiba atamwangalia mwanae. Kama mwanae ana uwezo wa kutumia shilingi 1000 ya Kenya kwa siku ambayo ni sawa na 20,000, atakuwa anatoa shilingi 1000 kwa siku. Kwa mwezi ni shilingi 30,000. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu zinafahamika jamaa, na sisi tumesoma, si kwamba tujui sheria.